Tanzania.
Kwa sababu halmashauri ya kijiji ndio muundo wa kuanzia mwenyekiti na wajumbe wake ndio wanakamilisha halmashauri ya kijiji au serikali ya kijiji. Sasa mimi bahati mbaya nimeenguliwa, sio mjumbe halali wa halmashauri ya kijiji. Kwa nafasi hii naomba mkutano huu leo niweze kusoma mapato na matumizi wa kuwakabidhi wananchi, mtampata mjumbe halali wa kamati ya halmashauri ya kijiji au serikali ya kijiji mtakayeungana naye kuendesha shughuli za maendeleo ya kijiji chetu.
Tunaomba hiyo kamati iliyokutoa kule ndani ifike hapa itukabidhi sisi na itueleze ya kwamba hivi tumemtoa huyu kwa sababu ya moja, mbili, tatu. Tunaomba hivi.
Tulikuwa na sekondari, tuligombana nayo sekondari ilipelekwa Uliwa. Mwenyekiti wa sekondari wa ujenzi wa sekondari alikuwa wa Uliwa, mwenye kijiji husika. Sasa hata huu mradi wa kituo cha afya ni wa kata ya Iungilo, lakini anayetakiwa kusimamia kiuhalisia ni mwenyekiti wa kijiji husika. Hawezi akatoka mwenyekiti wa kijiji kingine aje asimamie mradi ambao umetua kwenye kijiji cha Iungilo, kwa sababu yule anayesimamia alionao pale ndo mwenye uchungu na ule mradi na kinachofanyika pale ndo cha kwake. Sasa tukisema kusema kwamba huyu haiwezekani asimamie, lazima tupate format, tatizo nini, limekuweje? Basi inawezekana lilivyotoka kuja kwa watu sasa limekuja tofauti na mapokeo ya watu wamepokea tofauti. Sasa natakiwa tufanye mchanganuo, mwenyekiti unajihuzuru kwa sababu ya mradi au kwa sababu ya nini? Tukipata hilo ndio tunajua kwamba sasa nini kifanyike. Kama ni kuhusu mradi, ni haki ya mwenyekiti wa Iungilo kusimamia, kwa sababu huko kwenye kijiji chake, sababu hawezi kusimamia mtu mwingine bila mwenye kijiji ambako unafanyika jambo.
Sura yote humo ndani ilikuwa haipo. Umeanza kutuonyeshea mambo yetu, umeenda kutufanyia mambo yetu yanalingana kwa ajili ya sisi wananchi. Sisi
Naomba wananchi.
leo nani anayekusumbua hapa anayeongea tofauti?
Mimi nina uchungu sana mwenyekiti kwa neno unalotuambia, kwa sababu ni juzi juzi hapa, hata mwezi haujaisha, tumekuchagua pale msimamizi wetu wa kituo wa kijiji cha Iungilo na uliyetokana na sisi wananchi. Leo unakuja kututamkia hapa, hatuna tetesi zozote wala fununu zozote, unaanza kututamkia wewe hapa kwa kazi ngumu zote unazozifanya kwenye kijiji cha Iungilo. Kama kuna mtu ambaye ananyosha mkono juu yako, tunaomba ashindwe, ila wewe ndio baba yetu wa kijiji cha Iungilo kwa kazi kubwa ulizozifanya na miradi mingi unayoibua mpaka sasa hivi. Wewe ni baba yetu tu, shetani hana nafasi.
Nasema mimi kijiji hiki ukiacha wewe madaraka kimeisha. Yaani mpaka sasa mimi hapa miguu inakufa ganzi kwa ajili yako wewe. Ofisi hii ilikuwa ni pagale kabisa. Yaani ni pagale kabisa na kuwa unaokota mawe njiani humo. Unaenda kuweka pale gari liende kumwaga tofali kule, bloku za simenti kule. Leo hii unafukuzwa kwa sababu ya watu fulani. Sisi tumeshangamua, unajua hata kama tuko huku nyuma, tunajua hapo kuna watu walitaka kupiga hela, wewe unajua. Kwa hiyo wameamua kusema huyu atoke kwa sababu anajua. Kwenye ukweli baki ukweli. Yeah. Mwenyekiti, nasema mimi hivi, kama utaacha na mimi tupo lazima na wananchi tusifanye kazi. Wanataka sisi yani kila ukiacha wewe kituo cha afya kile kimetelekezwa. Siku zote hata Magufuli naye yule marehemu Magufuli akisema ukweli, ndio maana yani tuseme ule ukweli, Magufuli alifariki kwa sababu ya ukweli. Umeona? Mnataka saizi hapo mtoe mwenyekiti wa kijiji ili ndio mpate mbinu ya kufyeka kile kituo. Sasa sisi tumeshajua wananchi wa Iungilo. Mwenyekiti, nasema kama utaacha na mimi mwenyewe bora niwe wa polini.
Kama umeletewa basi lifanye kazi kwa mahali pake. Kama kuna kitu kinachokusumbua niombe. Yani kuna mwingine hapa amesema, bwana mifugo, bwana shamba amesema kwamba sio mahali pake. Yani sisi tunatuchanganya. Yani mapato matumizi sasa ni ya tunatoka hapa tukielewa kwamba mwenyekiti wa kijiji ametolewa. Sasa ni nini kilichopo? Kuna nini? Yaani sisi tumezaliwa hapa, tunataka kufanya vile ambavyo tunaviona vinatakiwa vifanyike. Kuna nini hapa? Mwenyekiti, sisi hatuna habari. Unazosema za kutoa hizo kwamba unataka kutoka, hizo habari za kwako wewe. Kama kuna taratibu na kama kuna chama kinasikia hapa, kichukua hatua mapema sana.
Unapoanza mkutano huwa mnatambulisha kiongozi wa chama sio nini. Wapo hapo? Kama wapo walichukua na kulifanyia kazi kuanzia sasa hivi. Hatuwezi kuteseka sisi wananchi. Tunataka nchi iwe na maendeleo kuanzia kijiji chetu. Hatutaki siasa. Kuna wakati tulikuwepo hapa tulikuwa tunazungumza kuhusu kituo cha afya. Wengine walisema hivi pale aendelee kuwepo Masiru, wengine wakasema tubinafsishe. Mimi nilisema kwenye nyumba yako ambayo imezunguka tunaita pala, huwezi kuweka mgeni. Lazima itakuwa serikali ya kwako ndio kituo cha afya. Sasa leo kipo. Maneno ya mtu huwa hayapotei bure. Leo tumekaa hapa tunazungumzia kituo cha afya kwa idadi kubwa. Lakini wako watu walikuwa wanasema kwamba hata kisiwepo waweke watu wengine. Tukasema hamna. Mimi sio mzee, lakini wakati ule nilionekana ninachosema sio cha maana.
Sisi ndio tuliokuchagua pale, tuliokuweka pale. Wewe ndio mwenyekiti wetu, wewe ndio baba yetu, ndio ardhi hii yote ya kwako. Sio mwenyekiti umetoka au umetolewa. Na aliyekutoa ni nani? Tuliokuweka ndio itakuwa tukutoe kama kuna mapungufu leo yafanye. Sisi ndio tukutoe. Amekutoa nani? Ni kazi ngapi umefanya hadi kujitolea kwa gari lako kufanya shughuli za maendeleo? Kupoteza muda wako na bado kijiji unakidai. Lakini bado umeenda kuonyesha moyo. Leo hii ndio maana unakuta watu muda mwingi hapa hawajibu, wanajiuliza mwenyekiti amesema mimi mwenyekiti wa muda. Hatuelewi. Mali zote zilizopo kwenye kijiji hiki wewe ndo mmiliki. Aliyekutoa ni nani? Yaani mimi natamani hadi kulia. Aliyekutoa ni nani? Kwa kosa lipi? Na kama kuna mapungufu hayarekebishiki hayo mapungufu. Kiukweli yani mimi natamani hadi kulia. Mwenyekiti, wewe ni mwenyekiti unawekwa na wananchi wa kijiji husika. Viongozi wengine ni watumishi wa serikali, wanaajiriwa na mkurugenzi huko. Wewe ni wa kwetu, tumekuchagua sisi. Wa kukutoa kama na makosa tunakutoa sisi.
Mamlaka zimemtoa mwenyekiti kuwa mjumbe wa kamati ya ujenzi. Taratibu za kumtoa mwenyekiti kwenye kamati ya ujenzi zikoje?
Sasa labda wewe kama mwandishi wa habari, mimi sina taarifa za kwamba yeye ametolewa, kwa sababu inatakiwa apewe barua maalum, barua, na anayekuwa ameteuliwa sharti mtakuwa apewe barua kwamba wewe umeteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya ujenzi. Sasa mimi sijapewa taarifa kwamba yeye ameondolewa kwenye hiyo nafasi, kwa sababu hakuna barua yoyote mimi ambayo nimepata kama mimi mwenye wa kamati ya maendeleo ya kata.
Kwa hiyo kama mheshimiwa diwani unasema kwamba mwenyekiti wa kijiji cha Iungilo bado ni mjumbe wa halali kati ya wale wajumbe 25 ambao wanaunda kamati ya wajumbe wa ujenzi wa kituo cha afya pale Iungilo.
Kimsingi taratibu ziko hivyo kwamba kama mtu anaondolewa kuna barua maalum nitakuwa pewe, na kama mtu anateuliwa kuna barua maalum nitakuwa pewe.
You are watching Digital News Tanzania.